Kama unavyoona tuna exhibitors wasiopungua 375 wa makampuni mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti, lakini 90% wakiwa ni Watanzania. Tuna wageni ambao wametoka nje ya nchi wasiopungua 400 pamoja na Watanzania ambao kwa kweli ni namba kubwa. Tour operators plus other people ambao wanatoka sehemu mbalimbali ni zaidi ya 4,500 ambao wanaattend onyesho hili kwa siku hizi zote tatu. Kwa onyesho hili dhumuni lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanajifunza kuhusu utalii na kuhakikisha kwamba tunaonyesha dunia vivutio vilivyoko Tanzania. Kwa hiyo tuna TRA kwa kila Mtanzania ahudhurie onyesho hili kwa ajili ya kujifunza na kuona kwamba Tanzania ina vitu gani, na hili utalii sio wa nje tu, watu wa nje kuja kuangalia vivutio tulivyonavyo. Utalii ni kila mtu, na tunamshauri kila Mtanzania aweze kuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaona na anapata fursa kwa miaka mingine inayofuata. Kama ulivyoona kwenye sekta ya utalii, tunaweza tukasema sio kwamba ni 100% kwamba ni ongezeko la onyesho hili tu, ila namba za tourist ama watalii ambao wanakuja Tanzania ukikompea miaka mitatu iliyopita ina badiliko kubwa sana. Regardless kuna mambo ya VAT na nini, lakini ongezeko ni kutokana na marketing strategy tunazozifanya, kwa sababu onyesho hili linaonyesha duniani kwamba Tanzania ina vitu gani. Hilo ni kweli, lakini tulikuwa na changamoto ya kupata park fee, lakini kwa kweli Tanzania imetusaidia, ambao ni Ministry of Tourism imetupa support kubwa, ila tunaomba, tunajua namba inavyozidi kuongezeka inawezekana kuwa na kikwazo, lakini tunasema kwamba hii ni idea ambayo tunaweza kuuza Tanzania kwa urahisi kuliko kwenda nje ya nchi kutafuta watalii. Kwa hiyo tunamwalika mgeni hapa Tanzania na anahakikisha kwamba akifika hapa anafanya inspection ya site tulizonazo, akirudi anakuwa ambassador mzuri kwa ajili ya kuuza Tanzania. Dhumuni la kiingilio chetu ni kwamba tunahitaji watu ambao kwa kweli wanaweza kuja kufanya biashara hapa ndani, na tunahakikisha kwamba tunajua kabisa kwamba mtu yote ambaye anapenda utalii na ana dhumuni la kujifunza, 8,000 sio kiingilio cha hela nyingi. Na lengo sisi kubwa ni kwamba sio fair iwe na watu wengi sana kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba population ama volume ni kubwa. Tunataka kwamba mtu akija hapa aweze kupata fursa ya kujifunza biashara. Unajua katika maonyesho ambayo tulikuwa tunafanya kabla, tulikuwa na Karibu Fair ilikuwa inafanyikia Arusha na tulikuwa na Kili Fair ambayo ilikuwa inafanyikia Kilimanjaro. Kila mkoa ulikuwa unafaidi kutokana na maonyesho haya. Lakini kutokana na mjumuiko haya maonyesho yote mawili, imebidi tuhakikishe kwamba kila mkoa unapata ile haki yake ya kifedha na kisapoti kutoka katika onyesho hili. Kwa hiyo katika makubaliano yetu tuliamua kwamba ili kila mkoa uweze kuwa na sifa ya onyesho hili, tunahakikisha kwamba Kilimanjaro na Arusha onyesho hili litakuwa linaenda mikoa yote miwili.